Kusema ukweli, ile time yenye niletwa kwa class na Madam Esther akinitafutia pali nitakaa, niliona tu umeinua mkono yako ukasema acha kuja kae hapa, na kuambia nilifeel goosebumps kwa mwili yangu.
Eh. Eh. Lakini si big deal.
Okay, si big deal kwako, lakini kwangu nakuambia ni big deal, ni kitu kubwa.
Bora.
Hai, si because you are too beautiful, so I was like, yani udem ni mrembo hivi na nataka kimtu kama mimi kae karibu na yeye.
Ah. Ah, we acha.
Hai, niache nini? Eh, mimi nakwambia yani nilifeel too amazing. Hata ndio maana nimekuita hapa hivi.
Eh.
Ndio at least tujuane, so if you don't mind, just tunaweza juana.
Of course, of course.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Tasha.
Tasha.
Eh.
Ih, uko na jina tamu. Yaani jina yako ni tamu hadi mtu anaweza kula nayo ugali. Unauma tu ugali ukisema Tasha.
Awe KADUSCO acha.
Tasha. Hai, niache nini? Hiyo jina yako ni tamu actually. Wacha hata nikubatize jina ya pili. Acha nikuite Quintez.
Why do you have to call me Quintez? I'm okay with Tasha.
Hi, it's because you look like a queen. We ni malaika, nakwambia unakaa kama malaika wewe, eh? Hata venye nimeingia kwa class tu leo nilishindwa, eh, kwani nimeingia ndani ya palace.
Allah.
Eh, juu unaona malaika pale nyuma nashindwa, ai, hii ni kingdom gani nimeingia? Lakini nikajiambia king ameingia kwa hiyo class pia. Mimi actually Tasha, eh? Ukiwa kwa hiyo class ndani kama ataweza kuconcentrate.
Imagine unaweza. You just have to concentrate. Just simple.
Okay, I have to concentrate, but unajua mimi nakuanga kama photographer. I have to focus with one thing at a time. And now because you have captured my heart with your beauty, I think now you are my focus. I have to concentrate on you.
Allah, KADUSCO.
Eh?
Sema achana na mimi na focus na kitu kimekuleta shule ona huyu.
Ai, sio ndio umenileta shule, you are my agenda.
Ai, ajenda yako aje na umenijua leo?
Yeah. Nani?
Rada ni gani bro?
Naona nikaa ufala na kati ya manzi yangu.
Ai. Na siendo hapo mchachishie bro. Yaani huyu jamaa amekaa leo na anakatia manzi yako. Na umekalisha tu hapa. Fika hapo.
So unajua pia nikiishia kuchachisha huko hivyo Tasha ataona niko na utoi na sidai kuchoma.
Acha basi mimi niende hapo nikatoke na Tasha. Nikitoka tu hivi na Tasha, kama mchachishie huyo kijana. Lazima juu hicho huyo ndio kubonga manzi.
Wewe fito, wewe ishie ucheze kayo. Ishie umtoe walai huo boy nitamharibia. Wewe ishie utoe Tasha hapo hivyo ucheki.
Haina mambo.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Many unbearable hours later.
Umeniita shida iko wapi?
Shida ndio hii hapa landlord.
Sa shida kwa bafu ni gani hapa hivi? Mimi sioni shida yote kwa hii bafu. Kwani bafu
Oh, ni shida kwa hii bafu yote?
Shida iko wapi?
Shida iko hapa kwa hii shimo landlord.
Hii shimo imefanya nini tena?
Hii shimo ndio nilikuwa nakwambia jana ukuje utengeneze vizuri ama hata tuweke mabati hapa. Si utemenye mtu anaoga kuna mtu anakujanga anachungulia kwa hii bafu.
Unataka kuna mtu anachungulianga mtu akioga?
Eh.
Hiyo ni tabia mbaya sana.
Sana.
Nani kuna tabia mbaya hivyo kwa hii ploti?
Sijui.
Because that is mannerless. Nani kuna tabia mbaya hivyo? Ushaona mwenye anakuchungulia ukioga, ushachunguliwa?
Mara mingi sana.
Ushaona mwenye alikuchungulia?
Mimi sijai muona, naonga tu macho zake. Lakini mimi nashukuru ni kama watoto wa hii plot. Juu watoto wa hii plot wako na tabia mbaya kabisa.
Hapana, si watoto hapo, unaekelea watoto hapo. Haiwezi kuwa ni watoto.
Na kama si watoto, naweza kuwa ni nani basi?
Si ni mimi. Mimi ndio nakuchungulianga ukioga. Haujua hiyo maji, hiyo macho inakaa familia.
Are you serious?
I'm very serious. Unajua plot ni yangu, lazima hata nimekumbuka lazima nichungulie tenant akioga ndio ni ensure anaoga vizuri. Eh? Asipooga vizuri namwambia rudi ndani ya bafu oge tena. Kwanza wewe jana niliona hii mgongo wako au kuimwagilia maji au kujisugua mgongo.
Landlord, shame on you. Hizo ni vitu za aina gani unasema hapa? Eh? Usikie hata aibu kusema vitu kama hizo landlord.
Mbona nisikia aibu na plot ni yangu?
Hata kama plot ni yako unafaa kuwe na adabu, wewe ni mtu mkubwa.
Najua mimi ni mtu mkubwa ndio maana chungulianga watu wakubwa. Ushaisikia mtoto anateta amechunguliwa? Ushaisikia mtoto akiteta amechunguliwa? Eh? Wacha watu wakubwa wachunguliwe watu wakubwa tafadhali. Na kama hutaki kuchunguliwa uhame kwa hii plot yangu. Juu mimi lazima nichungulie mtu nihakikishe anaoga vizuri. Kama hutaki hama. Enda.
Ni sawa nitahama.
Hama.
Ai, nitahama kwanza kesho.
Hama, enda. Angalia huyu. Kwanza hii plot umekaa sana, nimekuchungulia kutosha. I need to see new tenants. I need to see new things. Niangalie. Sheria ni sheria, rules are rules in this plot. Ukiishi huku lazima unachunguliwa. Ala. Shida hapo ukiniambia kwanza hii shimo nafaa ni enlarge. Ndio nikuwe naona vizuri. Hapa iko sawa. Mtu yote akitaka kuishi kwa hii plot anachunguliwa. Si unaenda huko nje unaenda kama umeparara. I must chungulia you.
Tomorrow.
God have mercy upon us.
Kadusko, unafanya?
Ah, jirani. Ah, madam, si unaona naanika vyombo. Unajua nilikuwa naziosha, nikaona nizianike hapa at least zikaukie hapa hivi. Juu nikiweka kwa nyumba na venye ziko na maji zitamwaga hii maji kwa kabati yangu ziniharibie kabati. Ndio maana nazianika hapa.
Wewe kichwa chako ni mzuri kweli?
Kama unaona kichwa yangu ni mbaya, si unipatie yako mzuri.
Sitaki ujinga wewe.
Sasa ujinga iko wapi hapa madam?
Hii yote ni ujinga.
Madam, usite hii ujinga, unasikia?
Hiyo ni ujinga, hiyo hata ni ujinga. Tangu lini Kadusko kuonanga watu wanaanika vyombo kwa kamba?
Sasa nataka zikauke, hii ni style yangu.
Eh? Kwanza style ujinga. Kwanza to make the matter worse, ulipata hapa nimeanika nguo zangu, unakuja unasongesha huko kando, ndio uanike hizi mavyombo zako Kadusko.
Sasa madam, nguo zako zimekauka na mimi nataka kuanika vyombo. Sasa ndio maana nimeanika hapa hivi.
Hata kama nguo zangu zimekauka, hufai kuzitoa. Unafaa unaziacha hapa na kuja nazianua. Juu hii kamba ni yangu na mimi ndo nilinunua hii kamba.
Ati?
Si unacheka?
Ati wewe ndio ulinunua hii kamba?
Si ndio?
Wacha uongo madam, hii kamba hukununua.
Siku naona unafikiria nilitoa wapi?
Madam, wewe ni Mkamba, umejaa makamba ndani ya mwili yako. Sasa ulitoa tu kamba moja ndani ya mwili yako ukakuja ukiweka hapa ukaanza kuanika manguo. Some parts of your body zimetengenezwa na kamba. Ndio maana unaitangwa Mkamba madam. So acha kuniambia ulinunua na najua umetoa kamba ndani ya mwili. Toa kamba moja uweke hapa tuendelee kuanika manguo. Ala.
Kadusko wewe.
Wacha kunikondolea macho hivyo.
Wewe.
Nini?
Wewe.
Sasa mbona unanikondolea macho hivyo? Uko na forehead na unakondoa macho inakuwa kubwa, unafanya kichwa chako ikae uso wa basi. Rudisha macho na ndani ama nizitoboe. Unasikia? Eh?
Macho ni zangu.
Sasa nikisema ukweli unakasirika, uko na kamba ndani ya mwili.
Sitaki story nyingi Kadusko. Mimi nataka tu hizi mavyombo zako hapa hivyo tu.
Sasa unataka nitoe vyombo nianike wapi vyombo zangu na zijakauka?
He? Suzi andike huko kwa choo hadi uzikule.
Haya, haya. Na unaongeaje vibaya wewe? Kwani ulikisiwa na makanga? Hmm? Ni kama makanga alikukisi mate yake kabaki kwa mdomo yako, ndio inakuwa affect unaongea hivyo vibaya. Na unafaa ukisiwa na mtu ameokoka, at least unajua mate ya mtu ameokoka kuna venye kuna kawokovu. Kwanza mtu kama mimi nikikukisi kijana wa kanisa na kuambia unaanza kuspeak in tongues. Kuja upokee busu.
Hebu niachilie.
Kuja upokee busu.
Niachilie.
Utaki kupokea aye madam.
Niachilie.
Utaki kupokea spirit ya kuspeak in tongues. Sasa wewe anaenda wapi sasa? Na venye anaongea vibaya. Nilikuwa nataka at least nimpige busu aanze aache kuongelesha watu vibaya. Hapa kinisumbua. Utaki nianike vyombo, unataka nizianike wapi?
Boyfriend wangu akikuja nitamwambia.
Kuja umwambie, unadhani namuogopa? Ala. Hii sufuria nayo ni kubwa. Hii I think nitaishikilia hadi ikauke.
Chanzi mtoto mdogo mjinga.
Hii nikiweka hapa itakata kamba.
Pumbavu.
Tomorrow for sure.
Yes. Sasa nikaite mkokoteni sasa.
Kinuthia.
A landlord.
Unataka kuniambia ni ukweli venye bibi yangu ameniambia tunahama?
Eh, nahama landlord.
Ai, mbona unahama ndugu yangu?
In fact hata vitu zingine nimeshahamisha. Hizi zingine nitakujia kesho.
Aya, ndugu, mbona unahama? Kwa nani nimekosea kwa hii ploti? Ama mimi ndio nimekosea ndugu yangu? Niambie kama nimekosea, unisamehe.
Hakuna mtu amenikosea landlord eh.
Na mbona unahama sasa?
Utanikosea landlord. Ni venye niko na vitu mingi za nyumba na nyumba yako ni kidogo. So nikamuaje nitafute nyumba kubwa at least vitu zangu zinaweza zote na zikae comfortable.
Hii nyumba ikuangi ndogo kusema ukweli, hii nyumba ni kubwa.
Landlord, hii nyumba ni ndogo, hebu angalia.
Hii nyumba ni kubwa. Wewe ndio upangangi vitu zako zitoshe kwa nyumba vizuri. Juu unajua mwenye alikuwa anaishi nyumba before uingie, alikuwa na vitu mingi hata kushinda zako.
Eh.
Na alikuwa amezipanga hadi zikatoshea na nyumba pia ikabaki na space. Hiyo space alikuwa anapaka gari. Juu alikuwa na gari, alikuwa anapaka gari ndani ya nyumba. Kwa hivyo Kinuthia, pia unaweza nunua gari ukuwa unaipaki ndani ya nyumba. Na nyumba iko na hadi parking, acha kuhama ndugu yangu.
Wacha kuhama.
Landlord, ningependa sana kuishi kwa hii nyumba lakini hiyo yenye nimepata iko mpaka na maji ndani.
Iko na maji?
Iko na maji ndani.
Ai, na si ungehamia ile ya Kariuki na pia ya Kariuki iko na maji. Ile Ile iko pale mwisho inakuanga na maji ndani.
Gani? Hiyo nyumba ina maji, landlord, ni kama tu yangu.
Hiyo nyumba iko na maji. Kwani ukuingia ukaangalia juu ukaona mabati ziko na mashimo? Kumaanisha kukinyesha maji ya mvua inaingia ndani, nyumba inakuwa na maji, eh? Utakuwa tu patient ndugu yangu, uende uingie kwa hiyo nyumba, ungoje kunyesha alafu nyumba yako ikuwe na maji. Kwa unataka maji aina gani? Maji ya mvua iko sawa.
Mimi sitaki maji ya mvua.
Maji ya mvua iko sawa, inanyeshanga na baraka.
Ah, mimi sitaki baraka za mvua. Fanyaje landlord? Mimi hata kwanza nishachoka na hii plot. Wacha tu nihame jota kwanza, nimeishi kwa plot miaka mingi sana.
Usikate umeishi miaka mingi lakini unahama sasa na nataka kuleta mabadiliko kwa hii plot.
Mabadiliko?
Naleta mabadiliko.
Kama gani?
Unajua nina plan, Nina plan from next week.
Eh.
Each and every Wednesday na Friday nanunulia kila tenant nyama ya ng'ombe kilo 3.
Nyama ya ng'ombe?
Kilo 3, imagine. Alafu unataka kuhama.
Lakini sasa landlord, mimi sikulagi nyama.
Ukulangi nyama ya ng'ombe?
Sikulagi nyama ya ng'ombe.
Ai, basi nimeplan watu wakulangi nyama ya ng'ombe, nitakuwa nawabaia kuku.
Kuku?
Kuku saba saba each and every Wednesday. Seven chickens. Imagine.
Kuku saba?
Saba.
Kwani sisi ni Waluhya?
Eh?
Ah, wewe wacha landlord, nini uongo?
Ndugu, si uongo ndugu yangu, acha kuhama. Acha kuhama ndugu yangu.
Ah, hapana. Mimi nahama landlord.
Eh, sasa ndugu yangu nitakufanya caretaker. Nafanya Eh.
Ati caretaker? What am I taking care of hapa hivi?
Si taking care of this wonderful plot.
Ah, wewe landlord, wewe songa.
Ndugu yangu acha kuhama ndugu yangu.
Hapana, nimeshaamua mimi naenda.
Acha kuamua.
Wewe fanyaje landlord, eh? Nichungie hizi vitu zangu kwanza nikuje na mkokoteni, sawa?
Acha ndugu, acha kuhama ndugu yangu. Nikikufa utainherit hii plot. Utainherit hii plot. Guys, sasa nahama na venye nalipanga rent on time sasa. Hii ni shida gani sasa? Kenovia. Na nyang'au imetoa kila kitu. Ai, hapana, siwezi itikia ahame. Hizi nazirudisha. Kuna venye naweza itikia. He is my loyal tenant.